Letu, lakini sio kwenda kuzungumza masuala ambayo yanakwenda kurudisha nyuma maendeleo. Ukiwa kwenye kipaimara utasikia 29 maandamano, ukiwa kwenye ubatizo 29 maandamano, Krismasi 29. Sasa najiuliza, je, hizi taasisi za kidini zimeacha kuhubiri au kuswali masuala ya kiroho, wameingia sasa kwenda kwenye siasa, wameingia kwenda kugusia masuala ambayo sio mustakabali wa dini zetu. Dini zetu zinakwenda kutuponya kiroho, kimaadili, lakini sasa tunaacha yale yote, tunaanza kwenda kuzungumzia masuala ya maandamano. Tunakwenda kukaa kanisani tunaita watu malofa. Halafu kuna waumini, kuna watoto wanapata kipaimara, ubatizo mle mle ndani. Inasikitisha. Nitoe wito kwa viongozi wa dini, viongozi wenzangu wa kisiasa wote, lakini vijana na wananchi wote wa taifa letu, tushirikiane katika kulinda amani na upendo wa taifa letu, lakini pia tuheshimiane na kutanguliza utaifa tulioko nao na sio tutangulize utofauti mwingine. Tukitanguliza utaifa, tangu unapozaliwa, ukizaliwa Tanzania, wewe tayari ni Mtanzania. Lakini hizi dini nyingine, naweza nikawa Uislamu leo, kesho nikatoka nikaenda Katoliki, kesho nikatoka nikaenda KKKT, nikahama hama. Lakini ili uweze kuhama utaifa ni wewe uamue useme sitaki kukaa tena Tanzania. Automatically ukishazaliwa Tanzania, wewe ni Mtanzania. Ndugu zangu, hata Warumi 12:18 anasema kama yawezekana kwa upande wenu muwe na amani na watu wote. Kama yawezekana kwa upande wenu muwe na amani wakati wote. Anatufundisha Warumi 12 aya ya 18. Tanzania yetu ni moja, dini ni nyingi, lakini taifa ni moja. Tuna madhehebu mengi sana, lakini taifa letu ni moja. Lakini vijana ni nguvu chanya na sio tatizo. Vijana ni nguvu chanya katika taifa letu, na tusiwachukulie vijana kama tatizo. Na wengine wanasema vijana wanaropoka, vijana wanaongea mambo ya ajabu, sio wanafanyaje. Hapana, vijana ni chanya katika taifa letu, na hakuna taifa ambalo limesonga mbele na kuendelea ambalo halina nguvu kazi ya vijana hata siku moja, haiwezekani. Amani yetu lazima idumu katika taifa letu. Hatuna desturi ya kumwaga damu kwenye taifa letu. Hatuna desturi ya kufanya vurugu, ya fujo, kuharibu mali za watu, hatuna. Tudumishe amani yetu, upendo na mshikamano.